E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kulindima kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tunaona bwana ni jambo ambalo linamhusu superstar mkubwa sana duniani, lakini pia amezidi kufanya vizuri sana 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 kwenye engo ya music kutokea hapa 255, ambaye of course amekuwa akionekana kwamba anazidi kuendelea kukua kwa kasi zaidi kutokana na muziki wake unazidi kupenetrate na kuwafikia idadi kubwa watu, wengi wao ambao wamekuwa wakiuhitaji ni mashabiki wake kutoka nchi tofauti tofauti, kuanzia hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka Tanzania na duniani kote. So kuna moja kati ya issue ambayo inamwandama right now katika mitandao ya kijamii, na hii imetokana na moja kati ya kesi kubwa sana ambayo imeweza kumpata moja kati ya msanii ambaye ni mkubwa duniani pia, lakini pia ni tajiri mkubwa sana kwa sababu ana utajiri wa takriban dola za Kimarekani bilioni 1 net worth yake. Ukija Kitanzania basi ni matrilioni ya fedha ambayo anakuwa nayo huyu, na si wengine hao ni watu wawili ambao ni Diamond Platnumz, lakini pia na P Diddy akijulikana hivyo au kwa jina halisi akijulikana kama Sean Combs, na jina jingine ambalo aliweza kwenda kulirejista serikalini au kuweza kulisaini na kuweza kuliapa serikalini, anajiita Love, akimaanisha kwamba ni mtu wa upendo na vitu kama hivyo, na hata mtoto wake wa mwisho ambaye yuko naye ameweza kumpatia hilo jina la kuweza kumuita Love. So kuna big scandal ambayo inaendelea hapa katikati ambayo of course imeweza kuwa ni moja kati ya taharuki kubwa sana kwa idadi kubwa watu haswa duniani kote, ikiweza kushutumu hichi kitu ambacho kinaendelea hapa, na mwisho siku kimeweza kuja kumhusisha pia superstar kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye huyu bwana amekuwa akiutendea haki muziki na muziki ndio ambao umeweza kumfanikisha kwenye mafanikio makubwa sana sana sana, na kumfanya pia kuingia pia kwenye hii trouble yake ambayo kahusishwa na kitu ambacho kimeweza kutokea kwa Diddy muda huu. So ni nini ambacho kimeweza kuhappen mpaka Diamond Platnumz kuweza kujikuta yupo kwenye mazingira haya ya utata huu ambao umeweza kumfanya pia kuweza kujikuta kwamba anapitia nyakati ngumu sana kutokana na hizi comments nyingi ambazo watu wengi wanakuwa wanamtumia na zinakuwa zinamunderrate kweli kweli, kuweza kumfanya azidi kujifeel vibaya sana, kwa sababu zipo katika mazingira ambayo yako katika minajili ya uhasi fulani kwa kiasi kikubwa. So Sean Diddy Combs bwana, huyu ni moja kati ya wa marappers wakubwa na ni wakongwe sana, nazungumzia ni malejendari wa kipindi hicho. Tukiwazungumzia malejendari, basi hatuwezi kuacha kumzungumzia Sean Diddy Combs au P Diddy. Jina hili ndilo ambalo limekuwa ni maarufu kweli kweli kwa kipindi hicho bwana. Alikuwepo na watu kama vile wakina Jay-Z, mtu kama 50 Cent, watu wakina Rick Ross ambao of course wakina Lil Wayne akiwa anajiita Lil Tunechi, hao ndio ambao walikuwepo wanalindima kipindi hicho wanapoanza muziki miaka 1900 huko, na ameanza kufahamika na kuwa na umaarufu mkubwa sana kwenye engo ya music, lakini akatoka kwenye engo ya music ameingia kwenye biashara mbalimbali kama biashara za masuala ya fashion, lakini pia amekuja ameanza kuwekeza kwenye vitu vingine tofauti tofauti kama record label yake ya music ikiwa inaitwa Bad Boy Records, ambayo of course imefanikiwa kutoa wasanii wakubwa kama vile akina Usher Raymond, ambao of course wamekuzidi kushow impact kubwa sana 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 sana. So amekuwa na skendo za kwamba yupo kwenye biashara ya kuwasafirisha, human traffic tunaita, kuweza kusafirisha watu na kuweza kuwapeleka maeneo tofauti tofauti, especially wanawake ambao of course wamekuwa wakisafirishwa na kwenda kuwahusisha na biashara za kingono. Kitu hichi ambacho kimekuwa kikisemekana kwamba kimeanza kipindi cha nyuma sana, takriban miaka 1999 huko ambako yeye alikuwa bado ni superstar mkubwa sana na amekuwa akifanya kazi hiyo kwa kipindi cha muda mrefu, lakini amekuwa akihusishwa na party ambazo amekuwa akizifanya na ni party ambazo zimekuwa zikikubalika kwa kiasi kikubwa sana kutokana na mambo ambayo yamekuwa akifanyika kwenye party hiyo, akionekana kwamba watu bwana walikopo wakienda kwenye pati hizo walikuwa wanahusishwa kwamba kuna baadhi ya time inafika basi wanakopo ni nusu uchi, nikizungumzia kwamba wanakopo katika muonekano wa ule ubinadamu wao halisia ambao kama alivyozaliwa, kitu ambacho of course kilikuwa kinafanya show hizi zionekane ni za kiutofauti zaidi na idadi kubwa watu bwana kuweza kuona kama vile kuna namna fulani hivi kama Shows hizi zilikuwa sio sawa. So kwa kipindi hicho cha nyuma zilikuwa zinakubalika zaidi na watu kuweza ku appreciate na vitu kama hizo. So Diddy bwana amekuwa akionekana kwamba hizi ndio biashara zake kubwa ambazo zimekuwa kimuingizia fedha nyingi sana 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 kufikia huo utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1. So kuna issue ambayo imekuja ku happen na hii imeacha gumzo sana baada ya Diamond Platnumz kuja kuhusishwa na issue ambazo anazifanya Diddy kwa hivi sasa, na kwenye mitandao ya kijamii kumeweza kuchafuka kweli kweli. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii na idadi kubwa watu bwana imeweza kuliwekea jicho la tofauti hii issue kwa sababu Diddy sasa hivi ameweza kushikiliwa na polisi baada ya siku chache, miezi michache iliyopita, nyumba yake ambayo ipo Miami iliweza kuvamiwa na polisi ambao hawa bwana ni FBI ambao of course walitaka kwenda kujihakikishia kwamba Diddy hizi rumors ambazo zinasikika za kwamba amekuwa akiwanyanyasa wanawake kwa kuweza kuwapiga. Tumeona kuna baadhi ya video ambazo zimeweza kuvuja, lakini nje ya kuwapiga pia tumeweza kuona akidaiwa kwamba amekuwa akifanya biashara ya ngono, lakini pia baada ya kuweza kuvamia mmoja kati ya mjengo wake Miami, ndipo ambapo waliweza kuvikuta vilainishi pia pale, na ndivyo ambavyo vimeweza kuzua mjadala mkubwa sana. So baada ya Diddy kuweza kukamatwa na kuweza kupelekwa gereza ambalo yupo pia msanii mkubwa ambaye anaitwa R. Kelly pale, na hizi kesi zake ambazo zimelindima za kuweza kuonekana kwamba ni mtu ambaye ana usifia sana masuala ya ngono na vitu kama hizo. Tuna trace back miaka michache nyuma, Diamond Platnumz aliweza kufanya interview kwenye redio moja, akaweza kudai kwamba alishaifika nyumbani kwa Diddy akiwepo yuko na meneja wake Tale, na kuna vitu vingi ambavyo aliweza kuvifanya pale nyumbani kwa Diddy. So kauli hii bwana ameweza kuacha utata mkubwa sana na kufanya idadi kubwa watu bwana kuanza kuwa na doubt na kuunganisha hili tukio la Diddy kuhusishwa na masuala ya kingono na Diamond Platnumz kuweza kuongea sentence kama hii. So imekuwa ni issue ambayo imeenda viral sana na tunaamini kwamba ina muunderrate sana Diamond Platnumz, japokuwa ni moja kati ya pressure kubwa sana kuweza kukutana na mtu kama Diddy kutokana na ile fame yake ambayo yuko nayo, lakini image ambayo alikuwa nayo mara ya kwanza kuonekana kwamba ni mtu ambaye ni bilionea mkubwa, superstar mkubwa, legend kwenye mziki. So huenda hiyo ndio ambayo ilikuwa inamvutia Diamond Platnumz kuweza kuona kwamba anahitajika kuweza kuwa ni mtu ambaye ana feel pressure ku proud kuwa karibu na Diddy, lakini kwa hizi scandal ambazo zimekuja ku rise up ndizo ambazo zimeweza kumchafua kwa kiasi kikubwa kwa hivi karibuni. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.